Hapa duniani sijui nani ni muamini, hata nifanye nini wema wangu hauonekani. Wale ninawapenda ndio hao wananiumiza, wale ninawapenda ndio hao wananitatiza. Oh,
Vipi ndugu yangu, mbona mapema leo?
Aisee, pale saluni leo kuna bonge la mtihani umetokea. Tuna mtihani sana.
Mtihani gani?
Yaani muda si mrefu hapa, hata masaa moja hajapita, alikuja mwanamke. Kaja kama kagumba kagumba gumba sana. Kamkaripia sana Moze. Mimi nimekaa nasikiliza vizuri, kwani vipi? Kwani mama ni nani? Mwanamke ni nani? Kuja kufuatilia, inaonekana Moze na yule mwanamke na mahusiano, mtu na mpenzi wake. Alafu isitoshe ile saluni unayoiona pale anamiliki huyo mdada. Wewe amini yani. Hapa nilipo, hapa tulipo, Moze kapokonywa funguo ya saluni. Yaani kumbe mpaka chumba anachokaa Moze ni chumba kaliponywa na mwanamke, kila kitu, gharama zote ile mwanamke. Kwa hiyo kapokonywa funguo za ofisi, kapokonywa mpaka funguo na kulala. Hapa alipo Moze ana pa kwenda, hajui pa kulala, hajui pa kuamkia.
We. Ndio alichofanywa Moze?
Mbona kama ulikuwa unajua hichi kitu?
Hapana. Sasa kwa nini mpaka mnamfanyia hivyo jamani? Hadi pa kwenda ana na pa kukaa ana.
Yaani wewe mbona unaonekana kama una furaha sana?
Sasa jamani mimi sifurahi kwa nini? Ila sio kwa sababu ya Moze, ila tu siku leo sijui kwa nini imekuwa furaha sana kwangu.
Hebu sikia, nenda ndani. Achana naye, si ndio wanawake tena. Alafu na hali alionayo pia. Sasa, mbona hiyo ni bonge moja la challenge.
Ila mimi ninachosikitika kikubwa zaidi, watu walishaanza kunizoea.
Pole, ndo changamoto, ila usijali. Usijali, ngoja tuangalie mpango mwingine wa kufanya. Japo kwamba mambo yamekuwa tight sana kwa sasa, amebana sana. Lakini na imani kwamba tutapata sehemu nyingine utajishikiza. Sawa? Hata kama sio saluni, kazi yoyote, si ndio?
Basi ngoja ngoja moja ngoja kuna nani hapo juu mara moja. Katembee tembee.
Haya, poa basi. Mimi nipo hapa.
Hapo.
Dimbwi la kiza, dimbwi la ki, dimbwi la kiza, dimbwi la ki, dimbwi la kiza, dimbwi la ki, dimbwi la kiza.
Wewe, hivi unajua nakaa muda wote nakusubiria wewe tunavyojilizaliza. Alafu nina haraka zangu.
Sara, kondo umeamua kuniharibia hivyo.
Haki ya Mungu, anayeanza hajulikani. Ila mimi nimemaliza ndo najulikana. Alafu tambua kitu kimoja kwamba mwoshwa uoshwa. Uliona raha eh? Ulivyotaka kunitumia na nikukulipa rushwa ngono alafu kwenda kuniharibia kwa mume wangu.
Sara, mimi nimekukosea wapi Sara? Mimi nimekosea nini mpaka kunikatili kiasi hichi?
Ah, ulichokifanya kizuri. Ila bro, ukilia unapendeza. Kumbe mzuri hivyo. Kula chuma iko kweli.
Kwani mimi nimekosea wapi mpaka kunikatili kiasi hichi?
Sara ndo mimi.
Hapa duniani sijui nani ni muamini, hata nifanye nini wema wangu hauonekani. Wale ninawapenda ndio hao wananiumiza, wale ninawapenda ndio hao.
Vipi ndugu yangu? Sina kusalimia? Ni lazima. Huyu ni kichani. Sio ni mimi ni asili yako ya mwanamke wako, mimi nahusika nini?
Dimbwi la ki, dimbwi la kiza, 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 dimbwi la dimbwi la kiza, dimbwi la
Yani
Shemeji.
dimbwi la kiza, dimbwi la dimbwi la kiza, dimbwi la dimbwi la kiza.
kama hivyo. Sasa unaweza kazi gani?
Mimi kazi yoyote nitafanya.
Ah, naona mpo mtu na shemeji yake.
Karibu mama.
Asante sana. Vipi mzee?
Ah, safi.
Naona fresh.
Fresh za huko.
Eh bwana poa. Mnakula upepo mwambao. Mara huku huku full upepo tofauti na kule kwa mwanzo.
Huko hakuna muda, tumetulia leo.
Au sio? Nimefika hapo kati nikakutana na Moze. Lengo langu nimsimamishe nimpe pole kwa kisanga kilichomkuta. Sasa Moze ananipita kama anijui, namsalimia Moze, ni aje mzee, ni aje? Kageuka kanisonya, niambia wewe mzee sina kusalimia. Kwani lazima? Unajua eh? I make sense. Nikajaribu kuwaza huyu vipi kwani mimi ndo nimemtuma ule demu wake aende akamnyang'anya hivyo vitu vyake akamfungia saluni.
Haki ya Mungu, pole, achana naye mume wangu.
Shemeji, usiseme hivyo. Wewe usimcheke mtu. Ujui magumu unaopitia sasa hivi. Kachanganyikiwa yule mtu sasa hivi.
Sasa matatizo yake ndo aniletea hadi mimi, mimi nahusika vipi hadi anichukie hadi mimi. Sasa mimi lengo langu la kumsimamisha ndugu yangu nimpe tu pole bwana, pole, ndo maisha, Mungu atakubless, hivyo tutapeana connection.
Sasa jamani, nisitake ili iweje? Sasa mwenzie kamkosea nini? Kwa sababu mwenzie amemsalimia. Yeye anachofanya kitu gani? Na bado. Ila Mungu huyo, lake Mungu wa kwetu sote. Na yote kuchanganyikiwa kwa sababu pakulala hana, pakuishi hana, na kazi ya kuzurura, usivurugwe. Haki ya Mungu da.
Sasa nimeshangaa sana. Vipi? Nina njaa kweli, msosi vipi?
Ah, ngoja nikakuandalie kipenzi. Kipo. Ah. Mbona umeshika tama na wewe? Haya jamani. Sasa bora relax unapopa kulala.
Kiza, dimbwi la kiza.
Star. Wewe Star. Star. Vipi ndugu yangu, unauza nini kaka?
Ah, umefika saa ngapi?
Ina maana napita hapa hujaniona.
Ndio ndugu yangu. Maisha bila kazi hayaendi kabisa. Ni kukaa kwa watu alafu mwisho wa siku na kwa msaada wote hauna.
Yaani hapo ndo unapokosea na unataka kunikera. Mtu gani? Yaani wewe uone kwamba mimi nikuone wewe mzigo kweli? Wewe ni rafiki yangu zaidi ya rafiki, ni ndugu. Lako langu langu lako. Yaani wewe kweli mimi nikuone wewe mzigo kweli, uko serious? Mimi sitaki uwe mnyonge. Mambo gani bwana unafanya hayo? Au shemeji yako itakuwa anakuzingua, akupi msosi, anakunyanyasa hapa, si ndio? Niambie tu ukweli. Wewe niambie, maana mimi wanawake nawajua. Anaweza akawa na mimi ajitie yuko mwema sana, kumbe nikiondoka huko nyuma anafanya vibweka vingi sana. Niambie, shemeji yako anakunyanyasa?
Hapana. Shemeji ni mkali mtu. Mcheshi. Pia na wema. Najua nikwambie kitu. Kuna muda najiona mzigo sana kwako. Yaani kuna muda nikiwaza moyo wako, una moyo wa ajabu sana. Katika watu 1000 basi wapatikana mmoja tu. Moyo uliokuwa nao ndugu yangu, moyo wa ajabu sana. Kunifanya mimi kama ndugu yako wakati ni rafiki tu. Yaani natamani hata nikombe msamaha,
Kwa yale yote yanayotokea, lakini sijui naanzia wapi.
Wewe uniombe msamaha mimi wa nini? Umenikosea kitu gani Sante? Yaani uniombe mimi msamaha umenikosea kipi wewe? Mbona tunaishi kwa wema tu hapa? Haitoshi, mimi ndo nastahili kukuomba wewe msamaha. Sababu sio vyema mtoto wa kiume anakuacha hapa nyumbani, mimi naondoka na kuacha na shemeji yako hapa nyumbani, anakatakata vitunguu na muangalia. Sisi wanaume tumeombewa kupambana. Kwa hiyo mimi ndo nastahili nikuombe wewe msamaha, ndugu yangu, lakini pia mimi sijabweteka. Nipo nakufaitia kukutafutia mishe yoyote upate kufanya kujishikiza, uepukane na hili swala kukaa hapa nyumbani muda wote. Kama hivyo unakaa peke yako. Sababu hata ungemuita shemeji yako mnapiga piga story kama hapo hivyo.
Moyo pia ni msitu, moyo pia ni giza. Huwezi kujua ndani kama kuna kitu kizuri au kuna kitu kibaya, ila kikubwa tu naomba msamaha mmoja tu. Najua toka nifike hapa nimekubebesha majukumu mazito sana.
Mimi sitaki uwe mnyonge. Ninachotaka mimi uchangamke, uwe na furaha na uwe na amani. Usio ukawa mnyonge kwangu mimi hata siku moja. Uwe na shida yoyote wewe nielezee. Una tatizo lolote niambie. Panapostahili kusaidiana tusaidiane. Wewe ni mtu wangu wa karibu, ndio maana hata kule kwenye ule mji wa mwanzo tulikuwa wote, tumehama tupo huku, tumehamia hapa tupo wote, na hata nikihama hapa tukihamia sehemu nyingine tuko wote vile vile. Sawa? Relax. Shemeji yako yupo?
Sijui kama yupo au hayupo.
Sawa basi. Wewe muangalie. Uwe na amani.
Hapa duniani sijui nani nimuamini, nifanye nini wema wangu hauonekani.
Mke wangu. Asa mbona unaondoka mke wangu? Naomba basi nisamehe mke wangu. Ni watu ambao wanatuonea wivu. Angalia sasa wewe mwenyewe unaelewa kabisa. Mimi sina pa kulala, sina pa kuishi, sina pa kwenda, sina kazi yoyote. Sasa mimi bila wewe nitaishije? Wewe ndio unanisaidia kila kitu. Unanipa kila kitu ambacho kinanifanya mimi niishi hapa duniani. Sasa unafikiri bila wewe nitaishije mke wangu? Naomba nisamehe. Naomba nisamehe mke wangu, mimi siwezi. Basi sawa. Inaonekana imekuwa ngumu kunisamehe. Basi nakuomba tutakutana kwa maisha mengine yajayo, kwa sababu mimi siwezi kuishi maisha haya bila wewe. Mke wangu utanisamehe sana. Tu nipoteze maisha. Mke wangu, naomba nisamehe kwa sababu acha tu mimi nitangulie, tutakutana kwa maisha mengine yajayo.
Moze! Moze! We Moze! Moze! We Moze! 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 Moze mpenzi wangu. Mimi nilikuwa nakusikiliza Moze. Eh? Mimi nilikuwa nakusikiliza tu mama, umeamua kufanya hivi lakini Moze. Nitaambia nini